Mashirika ya kutoa misaada kwa waathiriwa wa baa la njaa katika kaunti ya Garissa yamelaumiwa kwa kukosa kuwajibika kwa wakati unaofaa. Wakizungumza baada ya kufungua kisima katika kijiji cha Aragaduud viungani mwa mji huo, mbunge wa Garissa mjini Mohammed Dekow amesema wakati umewadia kwa mashirika hayo kubadili mbinu na utaratibu wao wa kushughulikia majanga badala ya kuchukua muda mwingi kuidhinisha matumizi ya fedha za kutoa usaidizi. Aidha, ameitaka serikali kuu kugawa pesa za usawazishaji wa maeneo ili kusaidia katika mipango ya maendeleo. Kisima hicho kinatarajiwa kuwasaidia mamia ya wakaazi wa eneo hilo na viunga vyake kupata maji.
Tunashukuru Mungu leo tumepata place mahali ambayo tulikuwa tumeishi town zit mahali ambayo tumeweka settlement, tumepata leo maji na tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wenye ambayo wametuletea.
Ile kitu ambayo sasa tunahitaji kidogo ni mahali ya kuweka maji, birika, aidha birika ama kuwe tangi kubwa, mahali ya kuboresha maji, sababu mifugo akikunywa maji hii imetoka kutoka kwa bol, akikuja direct hawezi jua kama amekunywa maji, sababu anakunywa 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 mpaka anapasuka tumbo, ama saa ingine anatabika, so wengine wanakufa, wengine wanapata taabu.
My appeal to the other donors and other organizations is we don't wait for to raise large amounts of funds to make a big impact. We can do small, and with small we make changes. We have been doing water tracking throughout for the last 2-3 years, I think. Yes. We have not stopped at all. And this is what they need. By the time we wait for large amounts to be raised, it's too late. They need it right now.